Mheshimiwa ambaye ni mtazamaji wa Omokenya TV mahali popote ulipo, naomba nikusalimie hujambo, natumai umzima ubuheri wa afya, nami penye nipo kukwema. Karibu katika Uchanganuzi. Sasa kimeumana haswa katika chama cha ODM. Kivipi? Kiongozi wa chama cha ODM Oburu Odinga ameachilia ujumbe ambao ni wa kutisha. Ikumbukwe ya kwamba kuna kikao kinaendelea kule Mombasa kati ya wana ODM na UDA kuingia kwa mazungumzo. Sasa ujumbe wa Oburu Odinga unaonyesha wazi vile amekosana na Gladys Wanga wakiwa Mombasa. Kivipi? Makasiriko yameanza kutanda. Siku ya Jumamosi kulikuwa na mazishi katika eneo bunge wakilishi la Seme, ambapo mbunge wa eneo hilo Nyikal alipoteza babaka, alikuwa anazikwa. Lakini hali ya sintofahamu, taharuki iliweza kushuhudiwa pale wakati gavana wa kaunti ya Siaya James Orengo alikuwa pale, alionekana kukosewa heshima, hata hakuzungumza. Ingawa nimemwona katika mitandao ya kijamii akisema ya kwamba hakufukuzwa, aliondoka, lakini hali ilikuwa tete, akaondoka. Ikumbukwe James Orengo alikuwa miongoni mwa wale ambao walikuwa waanzilishi waliopigana na serikali enzi zile wakiwa na hayati Raila Odinga. Kwa hivyo huwezi mdhalilisha kisiasa. Sasa baada ya yale kushuhudiwa kwa mazishi, kiongozi aliyekuwa wa chama cha ODM aliyehudhuria mazishi sio mwingine ila tu ni gavana wa kaunti ya Homa Bay Gladys Wanga, na kuna kiti anashikilia ODM kama mwenyekiti wa kitaifa. Kwa hivyo lawama zimeenda kwake kwa sababu aliona sarakasi, mtafaruku, sintofahamu zikishuhudiwa wakati Orengo aling'atuliwa kwa mkutano. Sasa ameandika hivi: Oburu Odinga ametoa mzomo kwa Gladys Wanga kwa sababu yeye ndiye alikuwa kiongozi mkubwa wa ODM pale. Achana na hao wengine akina Sam Atandi. Wacha nisome chenye ameandika kumlaumu Wanga. Our strength has always been our diversity. Sikiza vile Oburu Odinga anasema. He continued by writing, we must forge a unity of purpose that puts our people at the center of every decision. Our primary goal should be a stable, prosperous, and cohesive party. I urge my colleagues, sasa skiza, I urge, na waomba my colleagues in leadership. Yaani alikuwa anamlenga yule ambaye alikuwa kiongozi pale mkubwa, ni Gladys Wanga. Kwa sababu katika chama chochote, wacha nimalize ndio ni explain. I urge my colleagues in leadership to prioritize the common good of individual gain. Let us build bridges, not walls. Yaani katika chama,
Nilikuwa nazungumzia mambo ya uongozi.
Katika chama chochote husika cha kisiasa, mkubwa ni kiongozi wa chama husika ambaye ni Oburu Odinga. Tuko na mweka hazina ama treasurer, na tuko na secretary general ambaye ni Sifuna, na tuko na national chairperson ambaye ni Gladys Wanga. Kwa hivyo yule ambaye kiwango chake cha uongozi alikuwa pale mkubwa sio mwingine ila tu ni Gladys Wanga. Alishuhudia sarakasi vile Orengo anang'atuliwa kwa mkutano. Sasa ndio maana anasema ya kwamba I urge my colleagues in leadership to prioritize, watangulishe the common good of individual gain, ili tujenge daraja wala sio kujenga ukuta kwa wengine.
Kabla nizame kwa undani, nashukuru wote ambao mnazama hii kanda mahali popote mlipo, mzidi kubarikiwa. Kwa heshima na taadhima, unapoendelea kutazama hii kanda, tukabidhi like. Kuna alama ya kidole hapa chini mwa kanda, bonyeza hiyo alama ya kidole kama njia moja ya kutukabidhi like. Na ikiwa hauja subscribe, na kuomba tu kuweza kusubscribe na uwasha kengele ili kuendelea kupata taarifa hizi kila wakati tunapoziweka katika mtandao wetu wa Omokenya TV. Sasa I want now to put Oburu Odinga's message into perspective. Kwa nini Oburu Odinga anatoa onyo kwa viongozi anaoshirikiana nao akimlenga Wanga? One, Sifuna has defeated the so-called Linda Ground Movement. Ameona sasa kwa sababu Sifuna anaendelea kubebea, anaendelea kuinuka, anaendelea kushika kasi ya kisiasa, amewashinda Linda Ground. Sasa amefikishwa kwa kona, hamna haja ya kupiganisha viongozi wengine. Kama sisi viongozi lazima tujenge madaraja na sio kujenga ukuta. Haiwezekani. Tuwalete wale ambao wamesambaratika, wameenda hapa na pale, tuwalete pamoja, tuunganishe chama cha kisiasa ODM. Point number 2, kwa nini anazungumza hivyo? ODM ama Linda Mwananchi and Linda Ground might reunite before 2027. Wameona sasa hivi wataenda umpembeleze Edwin Sifuna kuja, wewe Orengo mnatembea na Sifuna kuja, Godfrey Osotsi kuja, wewe Gladys Wanga kuja, wewe Junet Mohamed kuja, na mimi niko hapa, tuzungumze ili tufanye maridhiano, tufanye kazi pamoja, kwa sababu lengo ni moja, uongozi, power. Najua Oburu Odinga anatafuta power na Sifuna anatafuta power. Kwa hivyo wakijumuika pamoja wanaweza kuelewana sasa hivi kile ambacho nia, lengo ni power. Lakini power ni kivipi tunaweza kupata pasipohusisha sarakasi, vita, mashambulizi, makombora hapa na pale, wapate suluhu halisi. Kwa hivyo ODM that is under Oburu Odinga has lost the ground, so they are calculating how to emerge again politically, kwa sababu wamezama sasa hivi. But politics is dynamic. It keeps on changing time to time. Today, Oburu might be a political enemy kwa Edwin Sifuna, but tomorrow you will see them sharing, doing other things together. Kwa hivyo usije ukasema ya kwamba wamekosana kabisa. That is why they always say that there is no permanent enmity in politics. What do you think? Kufikia hapo, mpenzi mtazamaji, ndipo natia kikomo katika uchanganuzi wa masuala ya kisiasa. Tukutane katika kanda ambayo nitaitengeneza hapo baadaye. If you have not subscribed to our YouTube channel, I'm requesting you to consider subscribing by smashing the subscribe button that is down here once you are. Now remember to turn on the notification bell so that the moment we upload a video clip, you'll be notified automatically by YouTube that Omokenya TV has uploaded a video clip to watch. Remember to share our content also other WhatsApp groups and over on Facebook. That is only way we can continue building this channel of ours, Omokenya TV. Be blessed by our Supreme Being who lives at heaven. Let's meet in the next video. Bye bye, ladies and gentlemen.
Thank you for watching. Adios.